Na msikilizaji, tangu tulipoachana siku ya jana kwenye mida ya saa 5 na saa 5 hivi, tulikubaliana kwamba leo tutaianza simulizi ambayo ninaamini ya kwamba inaweza kukugusa wewe kwa namna moja ama nyingine, na kuna vitu vingi sana utaweza kujifunza hasa katika masuala mazima ya maisha pamoja na mahusiano. Huenda wewe ni mtoto wa kike na umetoka nyumbani na upo eneo fulani ama mkoa fulani kuweza kupambana kimaisha, na kuna vitu ambavyo unapitia. Sasa binti yetu Sayuni ambaye ndiye simulizi yake tunakwenda kuisikia siku ya leo, tutakwenda kufahamu mambo mengi ambayo ameyapitia, ambayo huenda hata wewe unayapitia lakini umeshindwa namna nzuri ya kuweza kusolve. Lakini pia wewe kaka, mtu yoyote ambaye unanisikiliza sasa hivi wa kiume, kuna vitu ambavyo huenda unamfanyia mtoto wa kike, unaona upo sawa ama unafahamu kabisa haupo sahihi, lakini hujajua madhara ama faida yake. Kwa hiyo karibu sana msikilizaji, tuweze kusonga mbele. Kumbuka ninayekusimulia hii simulizi ni mimi Lucas Lumbas, na mtayarishaji wa hii simulizi ni Rita Story, ama unaweza kumuita Rita Isaya. Sayuni anatuambia kwamba anaanza kujitambulisha kwa majina yake, yanaitwa Sayuni Anthony Himba. Anasema leo nakuletea kisa hiki cha kweli, kisa kinachohusu maisha yangu ambacho kitakwenda kukufunza mambo mengi sana. Mimi ni mtoto wa kwanza kati ya watoto 6, yani katika tumbo la mama yangu, ila kwa baba nikiwa ni mtoto wa pili kati ya watoto 7. Nilizaliwa mkoa wa Kigoma, wilaya ya Kasulu, kijiji fulani hivi kinaitwa Rungwe Mpya. Katika maisha yangu yote sikubahatika kuishi na wazazi wangu. Sio kwamba eti hawako hai, no. Ila baba yangu na mama yangu hawakuwahi kuishi pamoja kwa sababu wanazozijua wao wenyewe. Mimi nimeishi na kulelewa na bibi yangu toka nikiwa na miaka 2. Na hii ni baada ya mama yangu kwenda mjini kutafuta maisha na kuniacha katika mikono ya bibi, ambapo alikuja kurudi mwaka mmoja baadaye akiwa na ujauzito mkubwa tu. Bibi alimpokea, tukawa naye pale kwa bibi. Hakukaa muda mrefu, alijifungua mdogo wangu wa pili. Nilifurahi sana kupata mdogo wangu, sana tu. Mama alikaa pale nyumbani kwa bibi kwa muda mfupi tu, akawa ameondoka tena, ambapo alikuja kurudi kama miaka 2 mbele, akamwacha mdogo wangu na kuondoka tena. Kipindi chote hicho alikuwa akidai anaenda mjini kufanya kazi. Nakumbuka baada ya kwenda mara ya tatu hakukaa muda mrefu, akarudi. Safari hii hakuwa mjamzito, ila alikaa kama mwaka hivi pale kijijini, akapata ujauzito mwingine na kujifungua mdogo wangu wa tatu. Kwa hiyo baada ya kujifungua alitoka kwa bibi na kwenda kuishi na baba wa mtoto wake, huku mimi na mdogo wangu tukibaki kwa bibi. Basi siku zilienda, mama tukawa tunamuona tu siku anaokuja kutuangalia, au mara nyingine tulienda sisi kumwangalia. Ikifika jioni tunarudi nyumbani kwa bibi. Kwa hiyo kusema kweli msikilizaji, yale maisha mimi yalikuwa yananiumiza sana sana. Nilitamani kukaa na mama yangu, ila mume wake hakutaka sisi kuishi kwake. Niliendelea kukaa kwa bibi na maisha yakasonga. Nakumbuka mara nyingi nilikuwa nikipata nafasi ya kwenda kwa mama, nilikuwa namuuliza kuhusu baba yangu. Na hii ni kwa sababu sikuwahi kumuona wala kusikia akizungumziwa. Sasa nilipomuuliza akawa anakasirika na kuniambia kwamba sina baba. I say ile kauli ya kuwa sina baba sikuwahi kuiamini. Kwa sababu nilijua wazi hakuna mtu asiye na baba, labda awe amefariki tu. Ila nijiuliza, kwa nini mama hataki kuniambia chochote kuhusu baba yangu? Maana hata kama ameshafariki ni swala la kuniambia tu kwamba babako hayupo, Kwamba katika uso huu wa dunia hayupo. Mimi hii ningeielewa kuliko kusema kwamba huna baba. Hivi hii ni sawa kweli? Mtu gani ambaye hana baba? Kwa hiyo swali hilo nilijiuliza bila kupata jibu. Niliwaza nikaona mtu pekee mwenye kunipa majibu ya maswali yangu ni bibi. Sasa nikapanga kesho, Yaani nikapanga kwamba kesho tukitoka kanisani nitamuuliza. Kweli kesho yake tulipotoka kanisani nikamuuliza bibi, naye akasema kamuulize mama yako ndo anajua. Sasa baada ya kuona hakuna mtu mwenye kunipa jibu, niliamua kulipotezea lile swala na kuendelea na maisha yangu. Mwaka mmoja baada ya mama kuolewa, alianza kuishi maisha ya tabu sana. Kwani yule mwanaume alikuwa akimpiga sana, wakati mwingine hata kumlaza nje. Lakini akawa anavumilia. Ilifika muda ugomvi na manyanyaso yakazidi, mama akaamua kurudi nyumbani ase. Nakumbuka siku hiyo alikuja kwa bibi. Akasema, Sayuni, kesho ukitoka shule jioni uje na mdogo wako mnisaidie kubeba vitu. Kweli bwana. Kesho yake jioni mimi pamoja na mdogo wangu tulienda tukakuta anapanga vitu. Ikabidi sasa tusubiri usiku ndio tubebe vitu kurudi kwa bibi. Sasa mida ya saa 2 usiku tulianza kubeba vitu na kuvipeleka kwenye nyumba ya mjomba iliyokuwa nyumba ya 4 kutoka kwa bibi. Basi baada ya kuhamisha vitu tulimwacha na kurudi kwa bibi. Tulikaa kama mwezi mmoja, akatuambia tena turudishe vitu kule kwa mume wake. Kwa maana hiyo alikuwa akirudi tena. Bila kutoa neno, usiku ulifika tukabeba vitu na kuvirudisha tulikovitoa. Nakumbuka wakati haya yote yanafanyika, nilikuwa darasa la 5, msikilizaji. Maisha mama yangu yalibadilika, akawa ni mtu wa kubeba mizigo na kurudi nyumbani. Anakaa muda mfupi anarudi tena. Yaani hadi ilifikia hatua wakampachika jina la mwimba mziki wa Injili kutokana na maisha ya kubeba mizigo kila siku. Aise, yale maisha yalikuwa yananiumiza sana msikilizaji, sana. Yalikuwa yananiumiza kupita kiasi, ila sasa sikuwa na uwezo wa kuongea chochote, ikanibidi sasa kukaa kimya. Akisema njoni mbebe, tunaenda. Akisema tena njoni mrudishe, tunaenda pia. Sasa siku moja nilikuwa nimeenda kwa rafiki yangu, nikamkuta akiwa pamoja na mama yake. Nilimsalimia yule mama, kisha akanipa hongera ya kupata mdogo wangu mwingine. Maana wakati huo mama alikuwa amejifungua mdogo wangu wa 4. Mimi nilitikia tu asante. Naona safari hii mama kajizaa, maana anafanana naye sana. Sasa baada ya kusema hivyo, yule mama alikataa na kusema hapana, hajafanana naye, wala kwenye watoto wenu hakuna aliyefanana na mama yenu, labda yule mdogo wako wa pili, lakini na yeye ni kwa mbali sana, ila nyewe wengine hamjachukua hata ukucha tena. Yani tena kama wewe baba yako alitoa kopi yake kabisa. Nishtuka kusikia kwamba anasema nafanana na baba yangu. Ina maana namfahamu. Nijiuliza swali, ila nilikosa jibu. Mwisho sasa nikaona ngoja nimuulize, huenda akaniambia baba yangu ni nani. Sasa nikamwambia, samahani mama Tito, hivi kwani unamfahamu baba yangu? Nilimuuliza kwa sasa nikimwangalia bila kupepesa macho. Mama Tito alikaa kimya kwa muda, kisha akanijibu akisema ya kwamba ndio namfahamu. Kwani wewe umfahamu? Baada ya kuniuliza swali hilo, nilitingisha kichwa kuashiria kuwa simfahamu. Mama Tito alishusha pumzi na kusema, inaonyesha mama yako bado ana hasira na baba yako. Basi niliposikia sentensi hiyo nikajiuliza, mama ana hasira na baba kwa lipi yani? Alimfanyia nini mpaka awe na hasira naye kiasi cha kutotaka nimfahamu? Je, na mimi nimo katika hilo labda? Kwamba ni ndo sababu ya hataki mimi nimfahamu? Niliwaza kwa kina sana hadi Mama Tito aliponishtuka kuniuliza, wewe unawaza nini? Mbona upo kimya? Nilimwangalia kwa sekunde kadhaa kisha nikamuuliza, samahani, hivi unaweza kujua kwa nini mama ana hasira na baba? Nilipouliza hivyo, alitabasamu na kunipatia jibu. Msikilizaji, kumbuka unaisikiliza Relato ndani ya 92.1 Crown FM, na tutafahamu sasa ni jibu lipi ambalo binti Sayuni amepewa. Je, baada ya kupewa hilo jibu, Sayuni alichukua maamuzi gani? Ni stori nzuri sana msikilizaji, ambayo tutakutana hapa siku ya kesho kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu ili tuendelee kufahamu, na naamini kuna mambo mengi sana wewe mtoto wa kike utajifunza kutokana na Sayuni ambayo ameyapitia, na wewe mtoto wa kiume kama upo kwenye mahusiano, hii inakuhusu sana.
Ujumbe wako msikilizaji utasomwa kupitia namba 0759 296 326. Amnai pamoja na Dr. Nel watahusika katika kusoma ujumbe wako, lakini mimi sina la ziada. Niliyekusimulia ni Lucas Lumbas. Tukutane siku ya kesho muda na wasaa kama huu kuanzia mida ya saa 5 pale. So God be with you till we meet again. Bye bye.